Habari ya mchana waandishi wa habari, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali siku ya leo. Tunasimama mahali hapa na kuzungumza na kuendelea kuwatangaza wengine ili tuendelee kwenda mbele. Hivyo hii ni nafasi ya kipekee na ni nzuri zaidi. Mimi kama mkurugenzi wa ABT nilipopata taarifa kuhusiana na Issa Manyanza nikaona ni vyema tukakiendeleza kipaji hiki baada ya kuangalia kazi alizozifanya nje ya nchi, ndani ya nchi, na nimeona amepambana vizuri, nimeziangalia nani zake. Kwa nikaona ni mtu mwenye anapiga vizuri, na mimi napenda mtu anayefanya kazi nzuri kwa sababu ile ni kazi na sio ugomvi tu kwamba labda anampiga mtu, lakini kwa sababu inakuwa ni kazini, na nimeona KO ni nyingi sana. Nikasema hapana, kama anapiga watu KO na anatengeneza uwezo wa kuweza kufanya mambo makubwa zaidi, nikaamini kwamba tunaweza tukawapata watu kama kina Tyson, tutawapata kupitia Tanzania yetu. Na mimi lengo kubwa ni moja, mimi nitaweka hela bila kujali kwamba naweka hela au tunaweka hela kama ABT eti lengo kwamba huyu bwana atulipe. Tunataka kwanza tuonyeshe kwamba kuna watu wana nguvu, wana uwezo, wana sanaa ndani yao, lakini wamekosa support. Kwa hiyo cha kwanza tunachowekeza ni kuwekeza kwa ajili ya support, ili sio ili nipate, kwa sababu mimi ni kijana na huyu ni kijana mwenzangu.
Sio ili upate kwanza. Kwanza unasaidia vijana. Safi.
Mimi sio kijana tu, mimi najiita kidis. Mimi ni kidis. Manake nikisema mimi ni kijana nitakuwa nani muongo, mimi ni kidis, lakini Mwenyezi Mungu anaponijalia natakiwa niwainue kidis wenzangu. Na mimi huyu nimeshamuona kabisa kwamba ni kijana mwenzangu na akiinuka tutainuka pamoja. Kwa hiyo nategemea tufanye makubwa zaidi ya haya. Lakini mimi lengo langu kubwa, Bwana Issa Manyanza, nataka niwe nasikia kwamba rekodi zinaendelea kuwekwa mpya. Yaani kwamba Tanzania kuna bondia ambaye anafanya vizuri kama Mayweather. Na uzuri anafanana fanana na Mayweather kama ukimwangalia vizuri.
Bila kupepesa macho ni washukuru sana ABT. Kiukweli hili ni jambo jema sana mi kuwepo siku ya leo hapa na kufanya hii kazi na kampuni kubwa namna hii na kampuni ambayo inajali. Kwa hiyo mimi nishukuru. Makofi kidogo jamani. Kwanza mimi nimpongeze sana mkurugenzi kwa sababu hii maana yake unawekeza kwa vijana, na hichi ndio kitu ambacho siku zote alikuwa akikizungumza hata Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwamba tunabidi tuwekezane kwa vijana. Uwekezaji ndio huu kwa vijana. Maanake leo ukiacha vijana kama hawa ndio mtu anaenda kuwa mwizi, lakini maana yake hapa tayari ameshapata ajira. Na bahati nzuri wiki hii yote nilikuwa na Bwana Issa Manyanza kwenye mazoezi, nilikuwa nikimwangalia. Kiukweli hapa hamna maneno kama yale ya Tanga. Zile tarabu tarabu hapa huwezi kuzipata. Sio, umeelewa? Huyu ni boxer kweli kweli. Huyu anapigana kweli kweli. Nilikuwa namwangalia, kuna namna nasema da, alikuwa wapi siku zote? Kwa hiyo kiukweli nikupongeze sana ndugu yangu bwana Ambwene, kiukweli Mungu akuzidishie sana. Mungu akubariki sana. Najua vijana wana changamoto, mvumilie ili naye afike kwenye ndoto zake, kwa sababu na yeye unakuta anategemewa. Kwa hiyo ni jambo jema sana kiukweli, na Mungu aendelee kukuzidishia, Mungu aendelee kufungua. Na plani sio hii, sisi ABT plani sio kuishia kwenye hii ngumi tu. Sisi tunaendelea, wasanii wa music mjiandae. Nilikuwa naongea na mkurugenzi asubuhi leo, nikasema watu wa Morogoro wananisumbua sana, vipaji vingi. Mkurugenzi akaniambia andaa watu wakuone utaratibu mzuri, tuangalie namna gani pia tunasajili watu wa kuimba. Na utaratibu wa huku pia kwenye kuimba utakuwa mzuri. Hamtosikia mtu hata kama ameachana na hii lebo ya huku analalamika. Hamtosikia mtu ameachana na huku anasema si nilimwandikia nyimbo, hakuna. Mkurugenzi haimbi. Maanake ukiwa wewe unakuwa wewe. Kwa hiyo watu wa music wajiandae. Yaani kifupi tunataka kudili na michezo yote. Tumeanza na boxer na leo tumemtambulisha huyu. Huyu ni boxer kweli kweli. Nadhani baadaye mtakuja kuyasadiki maneno yangu, ambaye akiwepo chini ya ABT. Ndugu yangu Issa Manyanza, kama una lolote la kuzungumza, najua wewe sio mwongeaji na mimi sitaki uwe mwongeaji, vitendo ndo viendelee. Zungumza kidogo.
Waandishi habari za saizi. Kwa jina naitwa Issa Manyanza, Bondia wa kulipwa nchini Tanzania. Pia napenda kuishukuru kamati yangu ya kampuni ABT kwa kuniona mimi nimefanya vizuri na kuweza kunifuata na kuzungumza na mimi na kufanya sapoti. Pia ninashukuru sana. Pia namshukuru mkurugenzi Esdol kwa kuniona pia. Namshukuru mkurugenzi mkuu Bwana Ambwene, nashukuru sana.
Bwana Ambwene.
Pia napenda kumshukuru mkurugenzi
Mwanasheria wetu huyo.
mwanasheria wetu. Lakini nataka tu kuambia Tanzania sasa hivi hatufanyi vitu ambavyo vya kiuniuni tu vya ujanja ujanja. Kumbuka bondia huyu yuko na ndani ya mwanasheria na uwezo wa kusimamia kazi zote na uwezo wa kufanya kazi zote na mtosikia chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu hii kampuni ni kampuni kubwa ambayo haina longolongo, haina mambo mengi. Kwa hiyo msije mkategemea bondia atatoka hapa anaanza kulialia kama bondia wengine au kama watu wengine, sio kweli.
Wewe ushafanikiwa maisha tayari, eh? Safi.
Kwa hiyo nachotaka tu kusema niendelee tu kuwashukuru hii kampuni iendelee kunisupport na niweze kufika mbali kama walipofika wenzangu zaidi. Kwa hiyo naomba sana mnisapoti Watanzania wote, mnisapoti Issa Manyanza. Nafikiri kazi yangu mnaijua, Tanzania, nje ya Tanzania sijafanya, hamna kazi ambayo nimefanya mbovu. Lakini nachotaka tu pia kuambia, sio bondia ambayo mwongeaji, ni bondia ambayo ya vitendo. Tunakutana kwenye njia nne, namaanisha kwenye ringi. Kwa hiyo nafurahi sana, nashukuru sana mkurugenzi.
Bwana asante sana. Kama mnavyomwangalia kwanza sio muongeaji sana. Na watu wa namna hii ambao hawaongei sana waogope. Waogope wakiwa kwenye kazi zao. Kwa hiyo kwanza mimi nikupongeze na nikushukuru, lakini pia nikuhakikishie Bwana Issa Manyanza, upo mikono salama ya ABT. Upo mikono salama ya ABT.
ABT. ABT.
Kwa hiyo maana yake wewe ndio unatufungulia njia na wewe ndio tunaondoka safari yako hii ya mafanikio. Mungu amekujalia, muombe Mungu wako. Kama una mganga wako pia jaribu kufanya chochote.
Amin.
Sawa kuroga.
Kuroga nako kuna umuhimu wake, kuroga nako kidogo unapita unazika jina la mkurugenzi asikusahau.
Saini ABT mpaka sasa tutegemee kuwa bondia namba moja tishio nchini.
Hapo swali lilikuwa pia.
Ulimlenga Mwakinyo kwamba anaongea sana.
Mi watu wa Tanga wanaongea. Watu wa Tanga wanaongea sana. Au hujui? Watu wa Tanga wana maneno, watu wa Tanga wana chokochoko. Hao ndio watu wa Tanga walivyo, wameumbwa hivyo maskini ya Mungu. Kwa hiyo tusiwalaumu.
Okay.
Mimi nimesema watu wa Tanga.
Sawa sawa.
Na Mwakinyo wa Tanga we. Mwakinyo anatoka Tanga.
Kumbe Mwakinyo Tanga. Basi itakuwa watu wa Tanga wote hao.
Au unaonaje tuliweke sasa pambano la Mwakinyo na Issa Manyanza?
Wallahi atoboi. Nakwambieni atoboi Mwakinyo. Kwa huyu nilivyomuona, imagine nilivyomuona siku 4 tu anafanya mazoezi, atoboi.
Start.
Kama anafanya hivyo labda kama wanafanya hivyo basi labda ambulance iwe nje.
Watanzania wanakuona kule.
You never know. Ambulance iwe nje, ogopa nikiongea Kiingereza, you never know. Ambulance iwe nje. Huyu nilipoangalia mazoezi yake, awe. Na sasa hivi mazoezi sisi tunakuwa hatufanyi Dar es Salaam tu. Inategemea anajisikia akafanye wapi. Bwana nataka niende milimani Morogoro, maana yake tunapanda tunaenda. Bwana nataka niende sijui Zanzibar, tunachukua mwewe tunaenda Zanzibar. Anafanya mazoezi. Huu ni uwekezaji umefanyika chini ya ABT. Ni uwekezaji mkubwa. Hapa huyu hataki saizi kuwaza kuhusu pesa. Huyu anatakiwa awaze kuhusu mapambano yake. Hiyo ndio kazi tulompa. Pesa tuachie sisi. Swali lingine.
Ukiwa kama balozi Sami, ni kwa namna gani vipaji vingine wanaweza kujiunga na kampuni ya ABT ili kufikia ndoto zao kama ambavyo amefikia ndugu yetu hapo?
Mimi nadhani hivi karibuni tutaweka utaratibu kupitia peji yangu na peji ya ABT, tutaweka utaratibu kwamba sasa labda tunafuata aidha na wachekeshaji, tutafuata aidha na wasanii wa kuimba, utaratibu utakuwepo. Na lengo kubwa kabisa ambayo hata jana usiku niliongea na mkurugenzi muda mrefu, tunataka tuzunguke Tanzania nzima kuchukua chukua vipaji, kwa sababu kuna nyumba inachukuliwa Salasala ambayo hiyo nyumba inakuwa kwa ajili ya wasanii tu. Watakaa hapo, watakuwa wanakula, yani hawataki kuwa na stress. Maanake huu ni uwekezaji unafanyika.
Na hichi ndio kitu ambacho anakitaka mama yetu, maanake tunapunguza anguko la vijana mtaani. Kwa hiyo hii kiukweli nimpongeze sana ABT. Kwa nyumba imechukuliwa Salasala, tutazunguka kwa ajili ya kutafuta watu wenye vipaji. Hawawezi kuwa na vipaji wakafa njaa mtaani. ABT imeliona hilo. Kama tulivyoanza na Isa, tutafuata na wachekeshaji, tutafuata na wasanii wa kuimba. Swali lingine.
Kwanza hongereni sana ABT kwa.